Hapa ni Dak ndani ya 1111 TV. Cheers.
Dak, mambo?
Poa sana, mambo.
Poa sana. So ulilearn nini from Coach Okumbi yenye una implement so far hapa Kibera Soccer?
Kwa coach Okumbi naweza sema lazima ujue ball. For you to play kwa timu yake lazima pia ukuwe msee coachable. Yeah. Na ukuwe msee unaweza cheza ball, especially ground ball. Yeah, hiyo ndio naweza sema ni kitu yenye ana emphasize sana, mweke ball chini tuicheze tukisonga mbele. Yeah, hiyo ndio kitu naweza sema nimelearn kutoka kwake. Though hajani coach for long, but hiyo time kidogo nimekuwa naye, naweza sema nimeshukuru hiyo time kidogo na nimelearn vitu mingi sana kutoka kwake.
Kuona also players wenye ulikuwa nao akina Ali Salum sahi were doing really well huko Kenya Premier League. Una feel aje?
Na feel ni step poa. Yeah, of which si ati kucheza Premier League ni ngumu. Yeah, just a platform yenye once ukipata hiyo opportunity ya kwenda huko ni poa, unaweza cheza, msee yote anaweza cheza, but hiyo consistency ya kucheza hapo ndo muhimu. So wakicheza hapo mimi nasikia poa, at least naweza sema huyo msee nimecheza naye, at least hata mimi nikijoin hapo atanikaribisha tuseme na spirit poa, at least alijua nilicheza naye mahali.
Ulikuwa NSL for a short while, sasa uko Division 1, unaweza feel difference ni nini so far for you?
Naweza sema haina big difference since Division 1 na NSL ni amongst the toughest leagues. Naweza sema hakuna that big difference, but kuna difference ile maturity on the ball and off the ball.
What would it mean to have three Kibera teams in the National Super League next season?
Three teams from Kibra, naweza sema that will be a big plus. Plus hiyo wote mostly tunajuana, so once, let's say, tukipanda NSL itakuwa like amongst the best games, let's say tukicheza pamoja itakuwa amongst the derbies, so naweza sema itakuwa poa sana if tutakuwa three teams from Kibra playing NSL.
Umescore leo, maybe motivation towards the next game.
Naweza sema leo nimefunga, yes, but I think I'll still have to work on some few things yenye pia inaweza nipeleka next match, pia nitafute pia kufunga nisongeshe team mbele.